Mimi hamna kitu napenda kama ushindani. Hamna kitu napenda kama ushindani, na ushindani ndio unaleta mafanikio zaidi.
Comment yako kwenye usajili wa Mpanzu?
Hata sasa hivi natamani awepo kwenye timu ili kuongeza nguvu zaidi. Timu ikiwa na wachezaji bora zaidi inampa hata pia mwalimu changamoto amweke nani amweke nani. Kwa hiyo natamani hata aje Cristiano Ronaldo hapa tucheze naye timu moja.
Kibu, hongera kwa mchezo mzuri uliopita. Sisi wengine tumechelewa kidogo, pengine goli lako nalizungumziaje kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anakuangalia?
Goli zuri ndio, nimefurahi, nimescore, tumeshinda, ndio goli zuri.
Na pengine
Kibu, mna hamasa gani kwa wale wachezaji ambao sio hawana uzoefu mzuri wa kuchezea michuano hii ya kimataifa? Mnaelekeaje na mna maandalizi gani kwao kwa kuimarisha?
Kwa wale ambao hawajawa na uzoefu na mechi hizi, sisi kama sisi wachezaji tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kupeana nguvu, tunaendelea kusaidiziana kwamba hizi mechi ni za aina hii, kwa hiyo inatakiwa mtu uwe hivi, inatakiwa tupambane hivi, inatakiwa mechi kama hizi tucheze tukiwa hivi hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kusaidizana sisi kwa sisi.
Kufunga goli la kwanza kwenye mchezo muhimu kama ule, pengine wewe ulijisikiaje binafsi hata uliporudi nyumbani?
Nilijisikia furaha kwa sababu ni mechi kubwa na walivyoanza kuscore wao Al Tripoli kweli haikututoa kwenye mchezo, lakini baada ya kuscore ile goli binafsi nijisikia furaha pia, ilinirudisha zaidi sana, yani kwa asilimia 1000 mchezoni kuhakikisha kwamba bado tunaweza kuongeza la pili, la tatu na la nne.
Benchi lenu la ufundi mnalionaje kuelekea katika michuano ambayo kuanzia NBC mpaka michuano ya kimataifa?
Benchi la ufundi limekamilika kama unavyoliona, ndio limekamilika asilimia 100.
Kurudisha sasa kwenye mechi ya kesho kutwa dhidi ya Azam, unadhani wapinzani wenu nimeshawaangalia ugumu wao?
Ndio, mimi nafikiri benchi la ufundi linashughulikia hiyo kwamba kuangalia ubora uko wapi wa Azam na mapungufu yake yako wapi. Mimi nadhani kwa sisi wachezaji tuko tayari kuwapa furaha mashabiki zetu kuelekea mechi hiyo ya Azam, na Mungu mkubwa, naamini tutakwenda kujitoa zaidi ya tulivyojitoa juzi kwenye mechi ya CAF kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo kwenye mechi ya
Kibu Denis, mna misimu takriban mitatu imepita mkiwa ubingwa NBC Premier League pamoja na CRDB. Mashabiki wenu wategemea kitu gani msimu huu? Na mmeanza vizuri, mechi mbili goli 7, alama 6.
Mimi mashabiki zetu ambacho naweza kuwaambia ni kwamba watuamini na waendelee kutusapoti kwa sababu timu ni yao, timu ni sisi. Nikisema sisi ina maana sisi viongozi na mashabiki. Kwa hiyo msimu huu wategemee kitu kikubwa sana kwa sababu timu yenyewe wanaiona. Sidhani kama sisi tutakwenda kuwapa majonzi au tutakwenda kuwaliza. Naamini msimu huu tutakwenda kuwapa furaha kubwa, tutakwenda kuwapa makombe yote ambayo tunatakiwa siku yote, CAF, NBC, kombe zote tutachukua. Naamini Mungu mkubwa kwa kikosi hiki tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua vikombe vyote.
Timu ngumu nyingi sana ziko kombe la shirikisho. Hii nini haiwatishi kupiga stage group stage hatua ya makundi kwenu?
Hamna timu ambayo inatutisha. Ukiangalia ukubwa wa Simba na timu ambazo zimeingia makundi kwa ligi ya CAF, hamna timu ambayo inatutisha zaidi ya wao, ndio wanatuogopa sisi, sio sisi kuwaogopa wao.
Kibu Denis, unajisikiaje kuwa ndani ya Simba, kuitumikia Simba Sports Club kama Kibu Denis, maisha yako ndani ya Simba?
Mimi najisikia furaha kwa sababu ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu ya mpira, na labda wewe usingenifahamu kwa ukubwa huu bila kuwa hapa Simba. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Simba na mimi ni Simba. Ndio.
Kuna wewe kama mchezaji, kuna wachezaji wengi labda wa nje au wa ndani ambao unawafuatilia na unaangalia labda clip zao na kuinspire zaidi, unaweza kutajia wawili watatu?
Ndio, kuna Rafael Leao, kuna Cristiano Ronaldo, kuna kwa ndani Kibu.
Wa ndani? Kibu Denis mwenyewe.
Kibu, miongoni mwa ukanda ambao unakuwa mgumu sana kwa hizi kanda za Afrika mashariki, tukizungumzia ni magharibi mwa Afrika Magharibi, tukimaanisha huku timu za Somalia na Kenya. Na tukiangalia katika kundi lenu mpo ambao mmekuwa mkiwa nao katika upande huu, mmejiandaje kwenda kupambana nao?
Sisi kama Simba nafikiri kwanza tumemshukuru Mungu kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi.
Japokuwa ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu na nguvu zetu sisi kweli tumeweza kuingia makundi, na sidhani kama sisi tuna uoga wowote kwamba kuogopa kuna timu ambayo tutakwenda kukutana nayo kwamba Simba tuogope. Zaidi ya wao ndo wana uoga wa kukutana na Simba kwa sababu wanajua Simba ni timu kubwa.
Kibu Denis, kikosi cha Simba ni kipana sana msimu huu na tumesikia kuna tetesi kwamba anaongezeka Mpanzu ambaye inawezekana akawa na operate pia kwenye upande wako. Kwako wewe kama mchezaji wa muda mrefu kwa sasa hivi Simba Sports Club,
Kwa kutinga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Asante sana, asante.
Tuambie, baada ya kutinga hatua ya makundi, tumeona pia umepost kwenye mtandao wako wa Instagram pale umeandika kwamba umeanza tayari kujifunza namna ya kunyanyua kombe. Una imani kwamba kombe litakuja Msimbazi msimu huu?
Mapema tu. Ya, hayo ndo malengo yetu ya msimu huu. Katika malengo ya kunyanyua makombe na kombe la shirikisho pia lipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajiandaa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutushinda katika hatua ya makundi. Nafikiri lengo la kwanza lilikuwa ni kufuzu group stage. Kwa hiyo tushafuzu, sasa inapoelekea ni plan ambazo tunazo ni kuhakikisha kwamba hadi tunafikia hadi mwisho wa mashindano haya.
Kuna wale ambao wanazungumza kwamba huku shirikisho kuna timu ngumu zaidi, ni kweli?
Yaani kweli ukiangalia sisi maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye tutapangiwa naye na tutakutana naye kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tufikie malengo yetu.
Mpinzani upi ambaye hautamani wewe kama wewe kwenye hatua ya makundi hutamani awepo pale kwenye ile list ya timu ngumu?
Ukiangalia aina za timu ambazo tupo nazo almost nyingi tumecheza nazo. Kwa hiyo hakuna cha kuhofia na niseme tu kwamba tupo tayari kwa yeyote ambaye tutakutana naye. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo yeyote ambaye tutakutana naye tutakabiliana naye kutokana na yeye atakapokuja ndivyo tutakapompokea.
Zimbwe, miongoni mwa timu ambazo unaenda kukabiliana nazo ni zile ambazo zimetoka kuchuana na Young Africans kuna kwa hatua ya makundi, maisha ya USM Alger. Umejiandaa vipi kukabiliana nao?
Ni timu nzuri lakini sio wao tu. Ukiangalia timu zote ambazo zimefuzu katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo maandalizi ambayo tutakwenda kuyafanya tuangalie tutakutana na nani, ila tuangalie timu zote ambazo zipo kwa sasa hivi katika group stage, na maana tutakutana yoyote tunayo tukakutana naye. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunaenda kuyafanya ni kuhakikisha kwamba yoyote ambayo tunakutana naye tunakabiliana naye.
Kikosi kina wachezaji ambao hawajacheza michuano hii mikubwa, mnapokutana kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea kwenye hatua ya makundi sasa?
Ya, mazungumzo ni mengi lakini mengine ni yanabaki kwa ndani, lakini kikubwa ni malengo ya timu. Nafikiri kabla msimu hujaanza timu kama timu na kwa malengo yake, lakini kwa wachezaji pia tunakuwa na malengo yetu, lakini kikubwa niseme kwamba tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba yale malengo ya timu ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu kuhakikisha kwamba tunakamilisha.
Wamepita makocha wengi ndani ya Simba Sports Club. Fadlu Davids ni kocha wa namna gani?
Ni kocha mzuri ambaye siku zinazozidi kwenda anaitengeneza timu. Ukiangalia muunganiko wa timu unazidi kuwa mzuri, licha ya kwamba asilimia nyingi ni wachezaji ni wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inakuwa na muunganiko mzuri. Kwa sisi kama wachezaji, kikubwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokea yale ambayo anatupatia na ili tuweze kufikia yale malengo ya pamoja ambayo yeye kama mwalimu amejiwekea na sisi kama wachezaji pamoja na klabu yetu ambayo malengo ambayo ametupatia katika msimu.
Zimbwe, mnaelekea kwenye mchezo mkubwa. Nafikiri mchezo wa mechi ya kufuzu na mmefanikiwa kuingia hatua ya makundi, lakini kesho kutwa mna mechi dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa ligi kuu. Mmejiandaaje kama timu kuwakabili Azam FC na mechi ya Zanzibar?
Ya, utakuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo wa kujuana. Azam ni timu nzuri, wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, ukizingatia kwamba ni mechi ya ligi, tujacheza mechi ya ligi, nafikiri tuko na focus na mechi za shirikisho. Sasa shirikisho imeisha, sasa hivi focus yetu ni mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunaenda kwa kuijiandaa na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Zimbwe amekuwa na ubora ule ule kwa misimu mingi sana. Siri ni nini, Zimbwe, ya ubora huu ambao kila siku pengine ndio unazidi kuongezeka?
Hakuna siri. Mimi mpira ni kazi yangu, kwa hiyo nafanya vile ambavyo nahitajika kufanya ili niweze kuwa bora kila siku.
Na kuongezea hapo Zimbwe, hata kusikia Zimbwe na majeraha imekuwa ni nadra, pengine kuna kipi ambacho unafanya kuhakikisha mwili wako unakuwa fit?
Unatamani niumie?
No, yani kitu ambacho una
Ni swali ambalo Kila siku watu wanauliza, unajua si kitu kizuri, lakini yote kwa yote mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu, na kuumia kwangu Mwenyezi Mungu siku atakaamua kuumia nitaumia. Kwa hiyo mimi najitunza kwa kadri ambavyo naweza. Kuna vitu labda naviepuka kuhakikisha kwamba naepuka injury, lakini kama siku ikitokea nikaumia nitaumia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado nina afya nzuri kabisa, alhamdulillah.
Vyakula gani ambavyo Zimbwe anapenda kutumia akiwa nyumbani pale na mama Malaika?
Vyakula vyetu vya Kiswahili ugali na matembele safi kabisa.
Matembele.
Ugali na matembele, mbona umeshangaa?
Nauliza.
Ugali na matembele.
Zimbwe, kwa mashabiki wa Simba wana kiu kubwa sana ya kuinua makwapa msimu huu kwenye engo zote, manake NBC Premier League, CRDB pamoja na sehemu nyinginezo. Je, nyinyi kama timu na wachezaji pia mnaona mashabiki wanakwenda kufanikiwa kwenye hilo msimu huu?
Hayo ni malengo ya timu, lakini pia hata mashabiki wetu wamekuwa ni watu ambao wanatamani mafanikio ambayo tumeyapoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa tunaahidi kwamba sisi wachezaji wao tupo tayari kuhakikisha kwamba kila mechi tunapambana, tunapata kile ambacho tunastahili, kwa maana kwamba alama tatu mpaka pale ambapo mwisho wa msimu na kufikia yale malengo ambayo kama sisi kama wachezaji, kama timu, kama walimu wetu ambao wamejiwekea pamoja na mashabiki ambao wana matamanio yao.
Naweza kusema kwamba mimi ku give up sikupagi nafasi katika maisha yangu na kitu kukata tamaa katika maisha yangu yani hakipo, na ndio nilivyo jinsi nilivyofundishwa tangu nilipokuwa mdogo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu na kinanipa ujasiri mkubwa kuweza kupambana na kitu chochote ambacho kilichokuwa mbele yangu. Sana sana kama nilikuwa naweza kupata injury, naweza kukaa zaidi ya miezi 7, miezi 8 nje, lakini hicho kilikuwa kinanipa ujasiri kwa sababu nilikuwa nakataa neno kukata tamaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hicho nacho kimenipa ujasiri katika career yangu, na nachoweza kuambia wachezaji wengine, hata mtu akipata injury asiwe anakata tamaa na kusema kwamba career yake imeishia hapo, apambane mpaka mwisho. Mungu anaweza kumweka nafasi nyingine.
Kapombe umesema kwamba uipi nafasi, yani kukata tamaa, lakini kuna wakati ambapo unasikia miluzi au makelele mengi sana ambao anasema Kapombe amezeeka, Kapombe kiwango chake kimeshuka. Najua kwenye mitandao huo.
Mimi kitu ninachokifanya ni kile ambacho mwalimu na timu yangu wananituma nikifanye. Kwa hiyo huwa siapi maneno nafasi kubwa, kwa sababu naamini ambacho mwalimu anachotaka kukifanya na kwenda kukifanya. Kushuka kupanda ni moja ya hali ya katika mchezo huu wa soka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hichi kitu ni kipo na kwa mtu wote kinaweza kuwepo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nafuata kile mwalimu ambacho ananiagiza na viongozi wangu wananiagiza.
Kapombe, kwa mara ya mwisho kabisa kushuhudia tukio ambalo lilikuumiza katika mpira wa miguu, ambalo lilikuumiza ukatamani kwamba lisikutokee wewe. Naamini kwa upande wa Gerald Mdamu ulishiriki moja kwa moja jinsi ya kumsaidia. Kama kuna tukio lingine unaweza ukazungumza, lakini kama ni swala la Mdamu pia unaweza ukazungumzia vipi? Kwa sababu najua ni miongoni mwa wachezaji ambao mlimbeba sana Mdamu ili aweze kurudi katika nafasi yake ya kawaida kama mchezaji wa mpira wa miguu.
Naweza kusema kwamba kwa Gerald ni kitu chochote ambacho kinasikitisha kwa sababu ye mwenyewe alikuwa ana nafasi na ana malengo yake katika career yake, lakini naweza kusema Mungu hakupenda kuweza kufikia malengo yake ambayo ameweza kuyafikia. Kikubwa ambacho mimi naweza kusema kila siku nazidi kumwombea aweze kuwa katika hali nzuri, japokuwa sisi kama sisi tuliweza kufight mpaka pale alipokuwa. Tulijaribu kupeleka ule mchango wetu, nadhani kuna namna nao uliweza kumsaidia. Sisi ndio uwezo wetu uliweza kufikia pale. Naweza kusema kwamba kama kuna Watanzania wengine au watu wengine ambao wanaweza kutoa mchango mkubwa zaidi wa kuweza kumnyanyua ndugu yetu, basi waweze kufanya ili kuweza kumnyanyua ndugu yetu. Kama ataweza kurudi katika soka, basi itakuwa ni furaha ya pamoja kwa wanasoka wote wa Tanzania.
Shomari, wewe kama mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Sports Club, Juzi mmefanikiwa kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini kwa mafanikio yao Simba ameshaweza kufanya zaidi ya mara tano. Mashabiki wa Simba sasa hivi wanatamani kuwaona kwamba
Kwanza naweza kusema kwamba tumefanya jambo kubwa katika siku ya juzi. Ni kitu ambacho kilikuwa.